Siku ya kesho ni siku muhimu sana kwa Watanzania wote. Ni siku ambayo tunakwenda kutengeneza daraja la mawasiliano kati ya serikali kuu na wananchi. Nitoe wito kwa Watanzania wote kujitokeza kwa wingi kwenda kutumia fursa hiyo kuwapata viongozi ambao tutakuwa nao kwa miaka 5 katika maeneo mbalimbali ya nchi, katika kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na msukumo na usimamizi wa kweli wa miradi yetu ambayo inapelekwa kwa wananchi kwa nia ya kuwaletea maendeleo. Wananchi wakatumia demokrasia hiyo, mwanya huo wa kuwachagua viongozi wao ambao wanakwenda kuwasimamia maendeleo ya vijiji na vitongoji na mitaa yao. Hivyo basi tukapige kura kwa amani na utulivu, na ukishapiga kura yako wewe usikae kituoni hapo unasubiri nini? Wewe rudi huko na wenzako wakapate nafasi ya kupiga kura. Tumeshaweka mawakala kila sehemu.
Kwa majina naitwa Oliver Mariko, ni mkazi wa Kibaoni. Kesho ni siku ya uchaguzi. Ninawaomba wananchi wote twende tukawachague viongozi wetu tunaotaka wenyewe. Hakuna sababu ya kukosa, maana ni siku ya mapumziko kama rais wetu alivyotutangazia Samia Suluhu Hassan. Nawatakia kila la heri, wote tujitokeze kwa wingi.
Mimi naitwa Vincent Kifyenko. Ndugu wananchi, kama ilivyotangazwa na mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan, kesho ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo watu wote tunahimizwa kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kufanya uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali za mitaa. Ni fursa hiyo kila mwananchi hapaswi kukosa. Fikiria mimi hapa mkulima lakini mstaafu, nitajitokeza na ninafurahi kwamba napata nafasi hii kuwahimiza watu wote wajitokeze kwenye siku hiyo pendwa kabisa. Na ni siku ya mapumziko, kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kutokufika na kwenda kupiga kura kwa kuchagua viongozi wetu.
Naitwa Febiana Aseli Mwakibinga. Kesho tarehe 27 mwezi wa 11 2024 ni siku ya kupiga kura kuwachagua viongozi ngazi ya serikali ya mitaa. Ninaomba tujitokeze kwa wingi tukashiriki kuchagua viongozi wa serikali za mitaa watakaotuongoza miaka 5 ijayo. Kura yako ni muhimu, jitokeze tukashiriki kupiga kura.